Kwa jina naitwa Gilbert Andrea Mwazembe, ni makamu mwenyekiti wa wauza bidhaa mnadani au Wabimu FC. Changamoto za timu ya Uwabimu au wanachama wa Uwabimu. Timu ya Uwabimu tunapenda sana kuipandisha daraja, lakini changamoto sapota inakuwa hakuna. Na nitashukuru kama serikali itaweza kuona taasisi gani ambayo ina watu. Taasisi ya Uwabimu ina watu wengi ambao ni zaidi ya 1000. Sasa pale serikali au mkuu wa mkoa na mshauri na mkuu wa wilaya kama wataingiza mkono au nguvu ya serikali ya mkoa kwenye timu kama ya Uwabimu, timu ya Uwabimu inaweza ikawa ni taasisi kubwa ambayo inaweza ikazalisha timu ya mkoa wa Rukwa na ikafanya vizuri huko nje na ikawakilisha vizuri mkoa wa Rukwa, kwa sababu timu ni wanachama, timu sio timu tu kama Sumbawanga United. Tusichukue uhalisia wa mkoa, tuchukue wanachama. Taasisi gani ina watu ambao wanaweza wakasapoti timu, na timu ikisapotiwa na wanachama au taasisi ambayo itakuwa na watu wengi itakuwa nzuri zaidi kwenda kuisapoti mahali popote, kwa sababu Uwabimu ni wafanyabiashara waendao mnadani mkoa wa Rukwa, lakini Tanzania nzima Uwabimu wapo, kwa sababu tunapozungumzia Uwabimu ni kwamba ni watu wanaojishughulisha na biashara kwenda mnadani. Kumbe kwa picha hiyo sasa kwamba kila mkoa au kila wilaya, kila kijiji watu wanaokwenda mnadani wapo. Sasa kumbe timu inaweza ikapangiwa kituo labda ni Katavi, Uwabimu tutawakuta pale ambao ndio watakuwa wenyeji wetu, kwa sababu sisi tutakuwa ni marafiki wa wenyeji wa mikoa hiyo tunakuwa tupo kwetu tumeenda kucheza mpira. Kumbe kama mkuu wa mkoa akienda kushauriana na viongozi wa timu au viongozi wa Uwabimu kwamba ni kwa nini timu ya mkoa hamna, ni namna gani tunaweza tukashauriana tukachukua jambo hilo kwa pamoja, tukafunga nguvu moja, tukapata timu inayoweza ikawakilisha mkoa.
Kimichezo sisi tunaendelea kujipanga vizuri na kuendelea kuwafundisha vijana wetu michezo ni ajira ya taifa, na tunategemea kufanya vizuri kwa vipindi vinavyokuja mbele yetu.